Hello guy, mambo vipi? Natumai uko salama, pia mimi niko salama. Karibu katika chaneli yako nzuri kabisa uipendayo. Kama ni mgeni katika chaneli ya Maya, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili uwe unapata video zangu ama mafunzo yangu kila mara nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata ujumbe wangu. Leo nipo na somo zuri, faida ya miski nyeupe kwa mwanamke. Kwa ambaye ulikuwa ufahamu, miski ni nzuri sana na ni nzuri sana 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 kwa wanawake, na nitaenda kukuelekeza jinsi gani unaweza kutumia miski kwa mwanamke na utawezaje kufaidika na miski na ukajifunza kitu kizuri kabisa. Ila kwa wewe ambaye unatumia miski, nadhani utakuwa unaelewa kwamba miski ni nzuri sana kwa wanawake. Tukianza na jambo la kwanza, ni miski hutumika kama manukato. Manukato inamaanisha unaweza kupaka miski sehemu za kwapa, mapajani, lakini pia ukapaka nywele. Unaweza ukapaka nywele wakati una blow dry, inamaanisha utaweza ukatumia miski wakati una blow dry ukapaka miski, au wakati unataka umeosha nywele zako unaweza kukausha pia ukatia miski kidogo ikawa ina harufu nzuri na kuondoa harufu ya uvundo katika nywele. Lakini pia unaweza kupaka sehemu za kwapa, mapaja na sehemu nyingine ambazo zitakuwa sehemu za makalioni kabisa kwa ndani kule, ukapaka kidogo miski, ina harufu nzuri na huvutia pia. Lakini jambo jingine unaweza kutumia kwa kupitia miski, unaweza ukaongeza katika uke wako, yani ukatia kidogo tone moja la miski, hukufanya kuondoa harufu mbaya sehemu za uke, lakini pia hukausha majimaji, ama kwa wale wanawake ambao mna maji sehemu za uke, mtaweza kukausha maji hayo kwa kutumia miski. Utatia tone moja kidogo, lakini pia huondoa maji ukeni, lakini pia husaidia kuwa na harufu nzuri na harufu ya kuvutia katika uke wako. Lakini pia kazi ya miski nyingine kwa wanawake husaidia kuwa na mnato, namaanisha kwa mwanamke ambaye uke wako huwa na maji sana wakati wa tendo la ndoa, basi utakuwa unatia miski kidogo katika uke wako. Hii itakufanya uke wako kuwa na hali ya ukavu kidogo na sio ukavu sana, kwa sababu pia uke ukiwa mkavu sana nao ni tatizo. Utatumia miski kidogo kutia kama una asili ya uke wa maji maji, utakuwa unatumia miski nyeupe, utatia tone kidogo katika uke wako. Hii itakufanya uwe na harufu nzuri, lakini pia itaondoa hali ya maji mengi sana katika uke. Lakini kwa matumizi mengine unaweza ukatumia pia kuondoa hasadi katika mahusiano. Namaanisha utatumia miski, utaweka katika kiganja chako na utakuwa umejipaka sehemu za mwili wako, utakuwa umejipaka kidogo. Hii husaidia kuondoa hasadi ama jicho ama nuksi katika mahusiano. Hasadi ama nuksi katika mahusiano ni pale unapokuwa na mfarakano na mpenzi wako, hamna maneno mazuri, hamna maneno matamu pasipokuwa na sababu, na hii husababishwa na hali ya nuksi ama husda ama pia wakati mwingine majini ya mabaya, mfano jini mahaba. Kwa hiyo utakapotumia miski utasaidia sana kukuondoa wewe na hiyo hali. Kwa hiyo utakuwa na mazungumzo mazuri ama maelewano mazuri kati yako wewe na huyo mpenzi wako. Kwa hiyo utakapotumia miski utakuwa kama umetumia kama manukato, lakini pia hukufanya katika hali ya mapenzi kuondoa maji sehemu za siri, yani ukeni, lakini pia hukufanya kuwa na harufu nzuri, lakini pia huvuta mvutano wa mapenzi. Inamaanisha utakapokuwa umejipaka miski na ukashiriki tendo la ndoa na mpenzi wako ama mumeo, basi mnakuwa na hali ya utamu katika mapenzi, yani wote mnaridhika, wote mnafurahia, kwa sababu miski huondoa jini mahaba ama hufukuza jini mahaba katika mahusiano ambayo analeta mtafarakano kati yako wewe na huyo mpenzi wako. Kwa utakapotumia miski mnakuwa na mapenzi motomoto, mapenzi mubashara, mapenzi mazuri kabisa. Kwa hiyo mwanamke ambaye ulikuwa hujai kutumia miski, jaribu kutumia miski. Miski nzuri sana na inapatikana katika maduka ya Kisuna ama maduka ya Kiarabu ama maduka ya dawa za asili, ni mazuri. Lakini pia sidhani kwa miski ni nzuri na inafahamika na inajulikana kila sehemu. Kwa hiyo utakapofika katika maduka ya Kiarabu ama dawa za Kisuna Ukiulizia miski utapewa miski, ni nzuri, utatumia kama nilivyokuelekeza. Lakini pia nikukumbushe, hakikisha usipewe miski feki, hakikisha unapewa miski original, ni nzuri, iko vizuri guys. Nawapenda sana. Kama unapenda mafunzo yangu hakikisha una subscribe, lakini pia usiache ku like, ukashare, uka comment kuhusiana na chochote kile ambacho utakuwa umejifunza. Lakini pia miski na kukumbusha ni nzuri, mwanamke, ni nzuri sana. Jaribu kutumia hii kitu, utanipa mrejesho. Thank you guys, bye.